Neema nyingi.
And so much, so much grace.
Hakuna mtu aliyelialia,
There's none who kept on crying.
lakini washirika wanalia, wahubiri wanalia, wanalia, kila mtu analia.
But followers are crying. The preachers are crying. Everybody's crying.
Sasa hizi njaa, njaa ya kuwa mfuko hauna kitu, utakosaje kuwa muongo?
Now this hunger, the hunger that your pocket is nothing, how will this be a lie?
Lakini ukitia mkono huku kuna neema, ukitia mkono huku kuna neema, ukitia mkono huku kuna neema, ukiingia huko kabatini kuna neema, ukienda shambani kuna neema, ukienda kila mahala kuna jina neema, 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 neema.
But if you put your hand inside this grace, if you put your hand inside this grace, if you put your hand inside this grace, if you put it somewhere in the cabinet, there's grace, if you go to your farm, there's grace, if you go to every place, there is grace, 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 grace.
Ndio kanisa ina Mungu,
This is the church of God.
ndio kanisa ina Mungu.
It's the church with God. This is not the church of understanding. No, no.
Hapana, ni kanisa ya moyo moja na roho moja, moyo moja, roho moja.
The church of one heart and one soul. One heart, one soul.
Mtu wa moyo asiye na moyo moja na roho moja atakusaidia nini?
But without one heart and one soul, what help will he give us?
Ana moyo tofauti,
He has a different heart.
na tena kesho ana roho tofauti.
And tomorrow he'll have a different soul.
Hana moyo moja na wewe.
He doesn't have the same heart with you.
Na Mungu aliunda kanisa lake, alijenga kanisa lake namna hiyo.
And God built this church like that.
Ndio analitaka liwe hapa dunia.
And that's the church he wants to be on this earth.
Ndio missionary akaanza kanisa hili.
And that's why missionaries started this church.
Sasa sisi tulioanzishiwa jamani, tushike baba mwanzilishi hivi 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 hivi, moyo mmoja.
Now, those of us who are founded for,
Tanzania, Kenya, Uganda, kuna mlipuko utalipuka.
we must click our phone number like this. In Kenya, Tanzania, Uganda, there's an explosion that will come up.
Haya mambo mengine tunayataka si kitu, tukiwa na moyo mmoja
No, these are things we want and nothing. If you have one heart, they are nothing.
si kitu. Juzi hawa ndugu walikuja hapa wakasema shida ya hapa ni nini?
Recently, brethren came here. They asked, what's the problem of this place?
Unaona moyo mmoja huu, si kama walikuwa na kitu, walikuwa hawana kitu kabisa, lakini ulipokuwa moyo moja na hapa roho moja na hapa, mlango ukatokea mara moja fa
You see that one hand? Not that they had something. They had nothing at all. But because of the same hand, with hate this place, one soul, this place. The door was opened right at once and came up.
na hiyo mitambo iliyo hapa.
And the machines are around right now, right here.
Na wewe wataka nini?
And what do you want?
Wataka nini?
What do you want?
Usiku wa leo una moyo tofauti, una roho tofauti.
This night, you have a different hand, you have different soul.
Haya mambo ya moyo tofauti na roho tofauti vikikutoka, shida zako si kitu.
If these things of the different soul and different spirit get out, your problems will be nothing.
Sikia wivu, watu wana neema nyingi, mimi nilikosa nini?
Be jealous. People have so much grace. What did I do wrong?
Watu wana neema nyingi, mimi nilikosa.
People have much grace. What transgression did I commit?
Mimi nilinung'unika wapi?
Where did I murmur? Where did I blame?
Nililaumu wapi? Nilipinga wapi?
Where did I oppose?
Nilikasirika wapi?
Where did I grow angry?
Nilitukana nani?
Whom did I insult?
Watu wana neema nyingi.
That people have so much grace.
Wow.
Yeah.
Tusomee tena ndugu.
For us again, my brother,
Mungu anataka kanisa lake Kenya hapa, Tanzania,
God wants his church in Kenya, in Tanzania, in England, everywhere.
Uingereza, kila mahala, kanisa litakalojulisha Yesu alitumwa na Mungu.
A church which will inform that Jesus was sent by God.
Watu wakishakuingia na masikini, ule ushuhuda na kule kuhubiri kwa nguvu nyingi unaisha kanisani.
Once poverty gets into people, the witnessing and preaching with much power gets finished in the church.
Sasa hata mapepo anakaa humu tu anaimba na wao, Bwana asifiwe.
Therefore, devils still sitting here and singing, praise the Lord, but they know you have nothing to do to them.
Maana anajua utakufanyia nini. Na wewe nguvu nyingi huna tena.
And you don't have great power anymore.
Mtu humu tu na akili zako tu.
You just run around here using your understanding.
Nguvu nyingi huna.
You don't have great power. You preach
Uhubiri. Haya, hubiri, alafu unaingia humu kuomba omba.
and then get in here starting and you start begging.
Na wamama nao wana vyama vyao vya ushirikiano nao.
And the ladies have got the societies of their own corporations.
Maana hakuna nguvu nyingi na hakuna neema nyingi, wafanyeje?
They don't have, because they don't have great power, they don't have great grace. What would they do then?
Najua sasa dada, usilalie masikio, Kenya imekwenda mbele.
You know, sister, don't sleep on your ears, Kenya's going forward.
Haya, imekwenda mbele.
Okay, it's going forward.
Kesho hao hao wa mikopo wanakuambia una kitu gani?
Tomorrow, the second they say, what do you have?
Nina nyumba, nina gari, nina shamba, nina vitu hivi na hivi na hivi.
I have a house, I have a motor vehicle, I have a farm. It has this and that thing there.
Sasa wataka nini?
Now what do you want?
Anataka 20,000 tu, 60.
I just want 20,000 shillings. You help me. They give you.
Wanakupa hiyo miezi, kisha siku zimefika hujalipa, anakuja mwingine mwenyewe na gari kubeba vitu vyote.
When days come up, you haven't paid. Somebody very different come with a motor vehicle to take off everything that you have.
Naambieni hiyo ni neema nyingi.
You tell me, is that much grace?
Yeah.
Tell me.
Maana mkitoka hapo mna mikutano yenu na nyinyi.
When you live here, you have your meetings there.
Ili nasema nipeleke injili ya mama mwanzilishi mbele. Unasikia mchungaji amesema hivi.
You want to take the gospel forward? You hear what the pastor said.
Anakuja mjanja amepakwa upako wa roho ya shetani
It comes very cunningly. It's been anointed with the spirit of the devil
kugeuza hii mambo ya neema nyingi.
to change the things of great grace.
Ni ndugu ni dada, anawatia kwenye mikopo.
It may be a brother or a sister. It put all of you into loans.
Kesho niombee kwa mchungaji wa Bwana, nimezingirwa.
Tomorrow, pray for me, Pastor of the Lord, I've been surrounded.
Sikuombei
I won't do that. I won't pray for you.
mimi, sikuombei,
I won't pray for you.
maana najua wenye moyo mmoja na roho moja wana neema nyingi.
Because I know you have one heart and the same soul. There's so much grace.
Hakuna mtu aliyesema kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
There's none who said the thing he had was his own possession.
Walikuwa na vitu, haisemi hawakuwa na vitu, walikuwa na vitu,
It doesn't that they had nothing. They had things.
walikuwa na vitu, na hivyo vitu vilikuwa vina jina shirika.
They had things. And those things had a name of an organization. Oh, come on.
Wakaonekana hao watu ni tofauti ulimwengu huu.
These people are seeing a thing different in this world.
Hata suti zao saa ingine wanaonekana kama vijana. Nilikwambia jana ni kijana, waonaje?
They look like young people. I told them young. How do you find me now? Yeah? How do you?
Unaona?
Look at me.
Kijana wa wenyewe Bwana.
I am one of the fathers, man.
Na mwenyewe yuko hapo kama jamii.
And the other guy here, the former mother.
Amen.
Amen.
Walikuwa na vitu, vitu shirika.
They have things. Things in common.
Hata saa hii Mungu anaweza kuniambia suti mpatie ndugu, nitakupa.
But now God can tell me, okay, give this to this brother, I'll give you.
Si yangu.
It's not mine.
Nimepewa na Mungu.
It was given by God.
Na wewe ni wa Mungu.
And then, if you have God, you have the same soul, you have the same smell.
Una roho moja, una moyo moja. Kila kitu kilicho hapa hata wewe ni chako.
Everything that you see, I see yours also.
Hilo sifuate ile dada wa kwangu kasema nimesikia huyu.
But don't go to my wife and say, I felt that this one.
Utimize lile andiko kusema kwamba hakuna mtu ambaye kitu chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe.
To fulfill this scripture that says that there's an man who said, whatever he had was his own possession. Yeah.
Hapana, hapo si.
No, no. It's not so.
Hapo tunakuwa macho.
We shall be awake there.
Usione kitu cha watu kimepambwa ukatoa jicho hapo.
Don't see anyone's thing has been decorated and give out your eye there.
Ni cha mwenyewe Bwana.
And it belongs to the owner, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mama mwanzilishi na mzee,
Now, how about the father mother and say here?
kuna kuchagua na wao walichagua.
It's choosing. And they chose.
Si jambo rahisi jamani.
It's not an easy matter here.
Mpende kanisa la mitume.
We love the church of the saints.
Walilala na njaa, walikosa nguo, walikuwa na shida nyingi hapa dunia hii, walionewa, walipigwa, walinenwa mabaya, lakini walikuwa ndani ya Bwana Yesu.
They slept hungry. They missed clothes. They had so many problems on this earth. They were oppressed. They were beaten. They were spoken ill of. But they were inside the Lord Jesus.
Si kama utakuwa hali nzuri mara moja hiyo,
Not that to be so good just at once.
ni kilomita nyingi mpaka uwe ndani ya Yesu.
There's so many kilometers to be inside.
Mvulana ndani ya Yesu, msichana ndani ya Yesu.
You're a young man inside Jesus. A girl inside Jesus.
Mpaka ufikie wewe ndani ya Yesu
Until you get you to being inside Jesus, and the Father in you, and the Son in you.
na Baba ndani yako na Mwana ndani yako, Hawa wote wakiwa humu ndani, haya magonjwa yanapita na wapi?
Now, if all these people are inside you, now where will the disease pass through?
Matajiri wote hawa wako humu ndani mwako,
With all these rich people in you,
walio ulimwengu ni wao
who own the whole world, and everything in the world is theirs, and they're inside you.
na vitu vilioko ni vyao na wa ndani yako, na wewe uwe huna taka masikini.
And then you don't have even a bicycle.
Ah, muongo.
Then you'll be a liar.
Kubali leo muongo.
Agree today that you are a liar.
Muongo ndiye aokoke.
It's only the liar who's never saved.
Muongo ndiye aokoke.
It's only the liar who's never saved.
Aokoke na shida zake kabisa,
He's never saved from his problems at all.
tena haponi na mashaka yake kabisa.
And he's never saved from his iniquities at all.
Ukubali muongo, una roho ya uongo, una roho ya uongo, si ya umoja.
Agree you are a liar, you have a false spirit. You have a false spirit that
Umekula vingi vya umoja, umetoka vingi navyo, hata hivi umeviacha nyumbani.
not of unity. You've made so many things of unity. You've taken so many of these things, you right now left them at home,
Ambavyo ni vitu vya shirika.
which are things to be in common.
Unafanya shirika na kuwa masikini.
You make this organization to be poor.
Ikiwa ni Uganda, tunafanya kitu kwa umoja.
If it's Uganda, you might do things in unity.
Ni Tanzania, tunafanya kitu kwa umoja.
If in Tanzania, we do everything in unity.
Ni Kenya hii, tunafanya kitu kwa umoja.
In this Kenya, we do everything in unity.
Hilo ndo kanisa bado mitume walichagua,
This is a church which the apostles chose
missionary alichagua.
and missionary chose it.
Wewe kanisa lako ni lipi?